Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG au vipi kipenda nita Edo Master, utakuwa hujakosea bwana. Na leo ndani ya televisheni za Benety Media nimewasogezea Zedi bwana. Moja kati ya mabimdada hapa nyumbani kwetu ambao ukiwacheki tu wanakuambia ni mabimdada wazuri sana na mabimdada simple kuhusiana na mambo yao ambayo waga wanaongea hata kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona sio vibaya leo nimsogeze tupige naye mastori na bila kusahau Zedi ni dada yake na Malvo Yedede bwana, au vipi? Au kipenda muita King Yedede on the sway au vipi? Nikamwona leo sio vibaya nimsogeze ndani ya televisheni za Benety Media tuishi naye ndani ya dakika chache. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama una sub, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Behind camera niko na director Zege. Mambo?
Safi.
Uko poa?
Kama kawa.
Harakati zingine zinasemaje?
Shega tu.
Shida.
Yeah.
Zedi kama Zedi.
Unavyoniona kwenye ubora wangu.
Au sio? Nakubali sana.
Yeah.
Ya, tuzungumzie kwanza siku ya leo Zedi. Imeanzaje kwa upande wako?
Siku yangu leo imeanza vizuri tu mpaka sana namshukuru Mungu.
Yeah.
Yes.
Au sio? Ya, na tukizungumzia Zedi, Zedi ni mwanamke wa aina gani?
Siku zote naongea kama Zedi ni mtu simple. So sinaga mambo mengi.
Ndio.
Yeah, unichukulia utakavyonichukulia ila akili yangu naelewa peke yangu.
Mwenyewe.
Yeah.
Ya, na moja kati ya vitu ambavyo clip ambazo niliziona kule FB ni kuhusiana na maneno ambayo ulikuwa unatoa, sijui mimi mzuri bwana, kama una umezingua weka bato hapo, labda ni kitu gani ambacho kilimkuta Zedi mpaka akuwe anaongea maneno kama na yale?
Sijakutwa na chochote ila naongea kile ninachokijua mimi maana najiamini. Cause na ukijiamini weka picha yako ambayo ina filter. Yeah.
Ya, au kuna binti yote yule ambaye ngoja kwanza ni mchokozi jamaa, labda kwenye comment ya vitu ambavyo waga unaposti au tu umejisikia tu, kwa sababu maneno yale ni maneno kama ya unamtupia mtu fulani au unatupia watu fulani hivi.
Siwezi kuishi kwa ajili ya kumwangalia mtu fulani au kwa ajili ya kumwongelea mtu fulani au kwa ajili ya kuangalia mtu fulani amefanya kitu fulani na mimi nikifuatie. Hapana. Mimi nafanya ya kwangu na yajua natoka kichwani kwangu. Yaani kile ambacho akili yangu itanituma niseme ndo nasema au naongea au nafanya. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ya, na tuzungumzie kwanza kuhusiana na Zedi bwana, au vipi? Tunaelewa Zedi ni bimdada. Labda Zedi kiupande wake waga unapendelea kutoka na wanaume wa design gani? Amecheka. Zedi amecheka bwana alivyosikia wanaume.
Yeah, nafurahi wanaume. Mimi sitoki na wanaume, natoka na mwanaume. So ukiniletea mambo ya wanaume nitakuwa sikuelewi.
Mwanaume.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hapo ambapo Zedi upo vipi, ushawahi kudate tu na kipindi unaingia kwenye mahusiano unasema mimi Zedi kwa level ambayo nimefikia nataka nianze sasa kutongozwa, au nikitongozwa nataka na mwanaume kwenye mahusiano. Ushawahi kutongozwa na wanaume wangapi kipindi umeanza kutongozwa?
Mmoja.
Mmoja.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hivi ulivyofika tu level hiyo hapo na ndio ukaanza kutongozwa na mwanaume mmoja.
Yeah.
Ya, mpaka sasa hivi upo naye kwenye mahusiano?
Nipo na mwanaume mmoja ndo natulia naye cause sina vitu vingi.
Ndio.
Yeah.
Ya, tungependa kumjua shemeji yetu leo bwana. Anaitwa nani shemeji yetu?
Shemu wenu siwezi kumweka public cause ni private kwa ajili yangu, ni special for me.
Ndio.
Yeah.
Ya, ni mrefu kama mimi.
Ah?
Ni mrefu kama mimi.
Wewe ni mrefu?
Ni sio mrefu.
Ni swali tu, ni mrefu?
Ndio maana mimi niuliza ni mrefu kama mimi.
Sasa ndo nauliza kwani wewe ni mrefu ndo unijibu?
Kwani wewe unanionaje?
Eh?
Unanionaje?
Nakuona normal tu kawaida. Yeye siwezi kumlinganisha na mtu yote yule. So ni special for me, siwezi kulinganisha na wewe au kulinganisha kwa mwingine. Hapana. Ule ni kwa ajili yangu.
Ndio.
Yes.
Ya, tuzungumzie kiupande wa gharama bwana, au vipi? Kwa mwezi Zedi waga anatumia gharama ya shilingi ngapi kwa mambo yake yote, sijui kusuka, makeup, kununua mavazi kama tunavyoelewa watoto wa kike na kuweka bando.
Gharama.
Yeah.
Gharama za kawaida tu, maana tunajua maisha yetu ya mkepo. Kwa hiyo siwezi kusema eti mimi natumia milioni au vipi, hapana, natumia gharama kawaida tu. So siwezi kusema jina eti nachukua hela shilingi ngapi, hapana. Yeah.
Ya, tuzungumzie Zedi bwana, au vipi? Zedi waga na marafiki wangapi? Kwa sababu tunaelewa mademu hapa Checheni wengi waga wanapenda marafiki wengi wengi. Kwako Zedi, waga una marafiki wangapi?
Mimi na rafiki watatu.
Marafiki watatu.
Yeah, ndo marafiki zangu.
Ya, tuzungumzie na ile hapa moja kati ya kauli ambayo sasa hivi ipo Checheni wanakuambia kuwa anakuwa na rafiki wa kiume ni fashion. Vipi kwa Zedi, waga na rafiki wa kiume au kauli hii hapo unaweza ukaiongeleaje?
Niseme kama so fashion, maana ni kitu ambacho kipo. Kwa kwangu mimi sio kipya, ni kawaida. Yeah.
Ya, lakini vipi kwako wewe, waga una rafiki wa kiume?
Yeah, marafiki wa kiume ninao.
Ndio.
Yeah, ndio.
Kabisa.
Ninao sure.
Yeah.
Ya, na tuzungumzie zaidi bwana, au vipi? Tuzungumzie moja kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kitaa na kimenuka barabara kabisa, ni kuhusiana na kapu ya kaka yako bwana Malvo Yedede na mke wake, au sio? Tunasikia sasa hivi mke wake yupo nyumbani kwao, labda unaweza ukazungumziaje kwa kuhusiana na hili swala hili hapa?
Mimi la kuzungumzia sina, ila ukweli ndo huo. Yeah.
Ya, labda kiupande wako bwana, ulivyomwona wifi yako amerudi nyumbani kwao, labda kuna lolote lile ambalo lilitokea nyumbani pale likapelekea yeye kurudi, kiupande wako kama unavyojua, kuna lolote lile ambalo lilitokea nyumbani ndio kikapelekea wifi yako kurudi au vipi?
Kwanza mimi sijui. Maana siku hiyo ilikuwa ni asubuhi, nikaenda zangu shuleni, nikarudi, tukakaa kawaida. Baadaye muda jioni nikatoka nikaenda kwenye mambo yangu. Ya wenyewe nikawacha nyumbani, ila nilivyorudi nikawa nimekuta chakula nikala, tukalala. Asubuhi tena nikaamka nikaenda shuleni. Nilivyorudi sasa siku hiyo nikakuta hayupo nyumbani. Sikumuulizia maana nifikiri yupo kwenye shughuli zake za kawaida tu ya sikumuulizia. Nikafika na mimi nikawa nafanya zile shughuli za nyumbani tu kama kawa. Ila nilipoona muda umeenda ndo nikawa nimeuliza kwani wifi yuko wapi? Ndo nikamwambia eti mama akaniambia sijui, toka asubuhi hajaja huku, labda umpigie kaka umuulize. Nilivyompigia kaka akaniambia kwani wewe wifi yako hayupo hapo nyumbani? Mimi nikamwambia hayupo na sijamuona, eti subiri basi niongee naye. Alivyoongea naye akaniambia eti anampigia simu hapokei. Nikamwambia basi subiri kidogo na mimi nijaribu kumtesti. Nilivyomtesti haokoti simu. Ndio ikawa hivyo, sikumuelewa mpaka ilipofika jioni tukawa tumeona posti kama hivyo nyinyi mlivyoona.
Ndiyo kabisa.
Yeah. Na hisi ndo kidogo changu nilicho nacho cho au ninachokijua mimi. So siwezi kusema eti alitoka kwa sijui waligombana, hayo ni ya kwao ya ndani mwao, mimi sijui. Maana ampigia simu hapokei na hatujui yuko wapi.
Yupo wapi?
Yeah.
Ya, na tuzungumzie hapo hapo bwana, au vipi? Mpaka sasa hivi haujamvutia tena waya labda wa kupata mawasiliano naye ili ujue kilichojiri mpaka apelekee afikie hatua ya kurudi nyumbani kwao?
Haokoti simu.
Haokoti simu.
Yeah.
Yes, ndio nasema mpaka sasa hivi labda kuchukua tena hatua hiyo hapo ya kumvutia simu.
Yaani nampigia simu ila hapokei. Ya, ndio maana haokoti simu. Mimi nampigia simu hapokei, hata meseji hajibu. Yeah.
Ya, lakini kama unavyojua zaidi bwana, pale nyumbani labda wifi yako hakuwa na chokochoko na mtu yoyote yule, labda wewe au Maza au wadogo zako.
Hapana, nyumbani tulikuwa tunaishi vizuri tu kwa amani, hamna chochote ambacho alikuwa anakikosa, chochote kile ambacho alikuwa anakitaka, yaani alikuwa anakipata kwa muda. Yeah. So sijui, sinajua tena kama yani kwenye nyumba kama ulali huwezi kujua sehemu gani panavuja. Kwa hiyo ni yao, yani ni ya kwao wenyewe ya ndani. Yeah.
Basi. Ya, na tuzungumzie hapo bwana, au vipi? Tulifanikiwa kupiga mastori na wifi yako mwenyewe akatuambia kuwa sintofahamu za chokochoko tuseme tu ni za ndani au vipi, ndio zilizopelekea mpaka yeye kurudi. Alimfumania bra zako bwana akiwa na mwanamke mwingine. Tunapenda uzungumzie ile hapa, labda una lolote ambalo unaweza ukamshauri wifi yako kuhusiana na swala hili hapa, kwa sababu naelewa kwa wanaume kuchiti ni kawaida, na naelewa ule pale ni wifi yako ambaye mtu ushakaa naye chini sana na waza ni mengi ambayo mshawahi kuyaongea, labda una lolote ambalo unaweza ukamshauri kwa hatua aliyochukua, labda sio nzuri kipande ambao anaweza akaacha familia na pengo au vipi?
Yeah. Yeah, mi cha kusema naweza nikamwambia tu kama hilo ndo tatizo, maana mi sijui, alafu pia sina uhakika, maana kaka hana hizo tabia, ila kwa kuwa ameongea yeye, yawezekana ni kweli, ila wanaume kuchiti ni kawaida au kwenda nje, maana huwezi kaa ukila kisamvu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, itakubidi ubadili. Ya, kama ndo hivyo nimwombe tu arudi. Yeah, maana hakuna kosa lisilosameheka. Kama alifanya hivyo basi yani ni mara moja, haitotokea tena.
Ndio.
Yeah.
Huo ndio ushauri wako wote mkubwa.
Ya, ningemwomba tu arudi, maana tunampenda bado, yani hatujataka kumpoteza, harudi. Kama amefanya kosa yanaongeleka, basi aokote simu. Yeah.
Ya, na hapo hapo bwana, watoto wa Chechenia wanakuambia kuwa mwanamke akizingua amejichanganya arudi kwao. Usiende tena kumchukua. Ushauri wako kwa hili hapa ambalo nitaenda kukuuliza hapa kuhusiana na brother yako. Mmoja kati ya watu ambao jana alikuwa live anakuambia kuwa alivyoenda wengine chukua mwingine. Unaweza ukapenda tena kumwona brother yako amechukua mwanamke mwingine tofauti na ule wifi yako ambaye ulikuwa ushamzoea?
Hapana, siwezi kupenda kwanza, maana sio sifa nzuri kwa mtoto wa kike. Ya, sio sifa nzuri pia hata kwa mtoto wa kiume sio sifa nzuri. Ningemwomba tu arudi haje tuendelee.
Ya maana hakuna kosa lisilosameheka. Aje wayajenge, kama mambo mengine ya kifamilia yaongeleke. Ya tungemwomba tu arudi, maana bado tunampenda na hatujataka kumpoteza. Yeah.
Vitu kama na hivyo. Ya tuzungumzie kwa Zedi bwana. Tutarajie kumuona Zedi akiingia kwenye ndoa lini?
Ya kwenye ndoa ndo haya mimi bado nayaona. Kwa mimi siwezi kuingia sababu ya kwenye ndoa tu, kuna ndoa zingine nakuwa ni ndoano. Kwa hiyo siwezi kurupukia kitu. Kwangu kwa sasa hivi msitegemee. Yeah.
Tusitegemee.
Ya ila ikitokea inshallah siwezi kupinga.
Huwezi ukapinga.
Yeah.
Ya, lakini mjamaa huyo hapo ambaye mpaka sasa hivi anamiliki jimbo hilo hapo akisema bana Zedi, kuanzia leo mimi nataka nikuoe kwako Zedi, inaweza ikawaje?
Afate nani process za nyumbani.
Process za nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nyumbani kwenu waga kuna process.
Ah? Kwa amna, sio tu nyumbani kwetu. Kwani kwenye kabila hakuna process ukitaka kuoa?
Yeah. Ya, kwa hiyo yeye afuate kwanza process kabla ya maongezi yako wewe na yeye.
Ya maongezi tunaongea Yaani kila siku tunaongea mimi naye.
Au kabla ya jibu lako wewe.
Yo, na kila kitu mimi namwambia. Yeah.
Ya, labda ni process gani hizo za kifamilia, kwa sababu kila familia ina process zake na kila kabila ina process zake. Labda ni process gani hizo ambazo mtu huyo bwana mkubwa ambaye anamiliki jimbo hili hapa alifuate 1 2 3 mpaka yafikie kuingia kwenye ndoa na Zedi?
Ya wewe ni Mbembe na wanaoniangalia hapa sasa hivi ni Wabembe, kwa sababu wewe nani mila zote za Kibembe akitaka kuoa unazijua. Kwa so mpaka anaweza kuongea afanye hivi afanye hivi peke yake anaelewa. Au ni majukumu yake atafanya vile anavyojisikia yeye. Yeah.
Hicho tu.
Yeah.
Au sio? Nakubali sana.
Kama kawa yani.
Ya lolote lile la kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu hapa.
Neno la kuambia wasisahau kusubscribe. Ya pia na like, share na comment. Pia popote pale atakapomwona Lily mwambie tunampenda na bado yani hatujataka kumpoteza, tunampenda, tunamhitaji. Ya uwepo wake ni kama nuru kwenye familia, ni kama mwangaza kwenye familia. Tunamtaka na tunamhitaji. Yeah.
Asante sana. Asante.
Unakaribishwa.
Una tabasamu nzuri bwana.
Asante.
Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online. Kama kawa ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG au vipi, ukipenda nita Edo Master, utakuwa hujakosea bwana. Na leo ndani ya televisheni za Benety Media nilikuwa na Zedi na tulipiga mastori tu kuhusiana na situation ambayo ipo ya kuhusiana na wifi yake Lilian Queen, Peace of milioni 90 au vipi, na tuliongea mengi tu kama ulitufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada.